Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Jambo sana.
Unaweza ukajitambulisha kwa wanaokutizama?
Ndiyo, mimi ni chef de quartier Lumu Rugehuza, chef de quartier wa Kakombe, na tena ni evêque wa kanisa la EPAF au Eglise Independante, mu Eglise Independante du Congo.
Bon, tunaona unakuya kuparticiper kwa hii reunion yenye ilifanyika ya bajene wenye iko nafanya usafi mu avenue hapa kwetu. Tunaona wewe na wewe ulikuya kuparticiper. Ni nini ambayo ilikuinteresse zaidi mpaka na wewe ukaona ufike kuparticiper?
Ndiyo, mimi kama vile baba wa watoto wote wa kata la Kakombe, baba wa vijana wa kiume na wa kike, niliona ni vema nije kuwaunga mkono kwa kazi ambao watafanya, kwa sababu ni wao watakuwa wasaidizi wetu wa kesho na kwa kazi zote za kesho. Na tukiwa na salongo ni lazima tuwaite ili watusaidie, kwa sababu wao wangali na nguvu. Vijana ni nguvu, sisi uzehe ni uzehe kabisa, lakini wao vijana ni nguvu.
Wewe kama chef de quartier ambayo umesoutenir ba jeunes, vijana wote wanaume kama wa kike, umechukuliaje hili wazo ambalo la vijana walikuja nalo la kusema waanze kufanya usafi ndani ya mji wetu wa Uvira? Wewe kama kiongozi wa vijana umechukuliaje swala hili ambalo vijana wanaleta?
Swala hili ambao wa vijana wameleta ni swala nzuri. Swala la usafi ni swala nzuri kabisa, kama hawangeliregea, kama wangeliendelea sawa gisi wengine walianza mwaka jana na mwaka juzi, ijapokuwa walizofika, lakini kwa leo tunayo tumaini kwamba tuna katurwa pine kakuwa kana beba uchafu na kwenda kumwanga Marutemba au penginepo kwenye tunaweza kuwa tunaona, na tuko na vyombo, tuko na bruete na tuko na rato na vingine kadhalika, hata maga ambao meriri tupatia kwa kuweza kusafisha mwingine yetu ili maaveni zetu zikuwe safi. Na wakati tunaposikia kwamba wao nao waliingia mwa ile muradi, ni lazima tufurahi, kwa sababu tunapata wa vijana ambayo watatusaidia, na tutawahimiza wasiishie mwa hii aveni Kitundu tu, waende mwa aveni Kivu, wafike mwa aveni Kasavubu, wafike mwa aveni Bavi na mu quartier yote nzima, ili wasensibilize wengine wa vijana waunge mkono nao kwa kazi ambao wameleta. Ni initiative nzuri kwa kuweza kusaidia mwingine yetu kwa ku. Unaona, mwaka jana tulipigwa na makolera ha? Na uchafu ulikuwa mingi, lakini kwa hivi tunapata wa vijana wafia wako ndani ha, tulifurahi kabisa vile wameshtoa.
Asante sana. Una neno gani la mwisho la kuambia watu wote ambao wanakutizama kwa sasa hivi kuhusiana na hii mradi ya vijana?
Kwa hii mradi ya vijana nilisema kwamba wakati watakuwa na bezwe ya trois pneus wanatuita, bezwe ya brouette wanatuita, bezwe ya beshe wanatualika. Tuko na vile vitu hata ya maga na maga pia wanafika kwenye tuko tunawapa ili wafanye amo kazi, na tutawaomba nao wa vijana waimize wa vijana wengine wa kiume kama vile wa kike, ili kazi iendelee. Kazi ya usafi ni kazi nzuri, hata kabisa kwa hao wamama na wababa wenye kumwanga hata maji mu maveni, wanakula chakula wanatupa uchafu maveni vile na vile, watatusaidia kwa kuwakataza, kwa sababu wakati wanapofyagia hawawezi tena kupenda mtu akuje kutupa uchafu kwenye bao wameshafyagia. Hata meri tupatia barua kwa kusema kwamba tukataze yeyote yule ambaye atakuwa na mwanga maji mwaveni, ambaye atakuwa anatupa uchafu mwaveni, ni lazima mtu achimbe shimo ndani ya lupango yake ili au anaweka amo uchafu. Na cha kumalizia tunasema asante kwa wavijana, Mungu aendelee kuwabariki Na waendelee kuhimiza wengine. Asante.
Tumesikia unaongelea kuhusu mairie ilibasoutenir juu ya hii projet yenu ya usafi, na hapa vijana tayari wameshaleta wazo ya usafi, na tumeona maire de la ville mwenyewe en personne, maire de la ville adjoint alifika naye hapa ku réunion comme si na wewe gisi unafika, anakuya kusoutenir ba jeunes. Wewe kama wewe, présence yake hapa wewe unaiconsidérer aye kama chef?
Presence yake ni ya mzuri sana. Angelikuwa pia wakimualika na jongelea ha, na sisi tungelipata nguvu, kwa sababu yeye ndiye baba yetu na sisi ni watoto, na sisi ni baba tena wa vijana, wa vijana nao ni watoto. Baba kiwajongelea ni mzuri sana, ni kusikia furaha na kuwapa nguvu na kuwapa courage ya kufanya kazi hiyo. Kwanza tunamuomba wakati watakapomwalika, hata na sisi tukimwalika awe mwepesi kukuja ili akuje kutuunga mkono. Sawa kazi ambayo tuko tunafanya pale kwenye kilalo ya Mulongwe kwa kuweka magabio. Bila vijana hatuwezi kuweza. Ba vijana kwanza kama hawa bataenda kutusaidia kwanza kusukuma maiwe, wanaiweka pale karibu, na sisi wazee tunakuwa tunatupa mu magabio, kwa sababu ili kazi iende mzuri na kazi iendeke. Si uliona mafuriko gisi ilitusumbua kwa sababu tulikuwa hatuna magabio, na hivi balitupatia gabio 50 pale kukiishia gabio 20, ingine 30 naishia ngambo ya chini, na mule kumeri kungali magabio zingine zenye tutaweka ngambo za yulu, na hizo yote nahitaji msaada wa vijana. Asante kwa sababu wa vijana wameshtoa, na Mungu ataenda kuwabariki.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.